Umekwama kwenye ufunuo, umekwama kwenye kila kitu. Bwana asifiwe. Maisha katika Mungu yanaanza na kuona. Hata alipotaka kumkabidhi Ibrahim ile nchi, alimwambia inua macho yako, tazama. Akamwambia hii nchi uonayo sasa, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, nimekupa na uzao wako. Kwa hiyo maono ni chimbuko la kila kitu ambacho Mungu anataka kufanya na mwanadamu. Huwezi kuwa zaidi ya maono. Bwana asifiwe. Amen. Ndio maana moja ya kitu cha kuombea sana ni uwezo wako wa kuona kile Mungu anaona. Haleluya. Amen. Baba Mungu, ninakushukuru, ninaomba uwe pamoja na kinywa changu tena. Nanyenyekea mbele zako. Sina cha kuongea, sina cha kutenda, isipokuwa kile unatenda na kile unaongea. Roho Mtakatifu, karibu, uliye mwalimu wetu, sema nasi, nasi tunasikia, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Karibu sasa, chukua notebook yako. Somo letu ni juu ya funguo zinazotuwezesha kukua kihuduma, funguo za kukua kihuduma. Huduma ya Mungu ndani yetu huleta matunda mengi kulingana na kiwango tumekuwa. Udogo wa huduma unazaa matunda hivyo hivyo. Ili tuwe na matunda mengi, lazima tuwe na huduma zilizokwisha kukua ndani yetu. Ni mbaya sana kukwama ndani, maana ukikwama ndani na nje umeshakwama. Ndio maana tunazungumzia juu ya kukua kwanza wewe kabla ya kukua kihuduma. Watu wengi sana wanakimbilia kukua kihuduma, hawatafuti kukua kwanza wao. Lakini elewa, kile ufanyacho ufanana na wewe, hakiwezi kuwa tofauti na wewe. Tukitaka kujua ukoje huko ndani, tunaangalia kile unachofanya kwa nje, kwa sababu kile ufanyacho nje kinakutafsiri wewe ulivyo ndani. Ndani hatukuoni, tunakuona kupitia kile kinachofanyika nje yako. Kwa hiyo kinachofanyika nje yako kinatafsiri vile ulivyo ndani yako. Kwa hiyo ukitaka kukua nje kihuduma, lazima kwanza ukue ndani kiroho. Bwana asifiwe. Huduma ni jambo la kiroho, lakini linaloonekana kwa nje. Kwani utajuaje huduma imekuwa? Matokeo yaliyoko nje. Bwana asifiwe. Kile unachoona kwa nje ndicho kinachotafsiri kukua au kukwama kwa huduma. Na ni ngumu sana Mungu kukupeleka nje kabla hajakupeleka ndani. Huku nje sio Mungu anafanya, huku nje ni sisi tunafanya pamoja naye. Mungu anafanya kazi kubwa sana ndani yako kuliko anavyofanya nje yako. Kwa sababu Mungu anakuamini kwa kiwango amekujenga. Na Mungu huwa anajenga ndani, sisi tunajenga nje. Bwana asifiwe. Anayejenga huduma ni wewe. Mungu anakujenga wewe. Mungu hajengi huduma, anajenga mwenye huduma. Akishamaliza kumjenga, anampeleka akajenge huduma. Kwa hiyo huduma itafananaje inategemea na wewe umeshajengwa kwa kiasi gani. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Mungu hufanya kazi ndani yetu, alafu na sisi tunafanya kazi nje sasa. Lakini muonekano wa huduma ni vile wewe unavyoonekana kwa ndani. Huduma inakutafsiri wewe kwamba ukoje na haukoje. Yaani nikikanyaga tu pale kanisani kwako nakupata wewe, sipati huduma, nakupata wewe. Kwa sababu ule ndio uhalisia wako.
Wafalme na malikia walipotaka kujua Sulemani ikoje, kazi ndio zilikuwa zinaongea. Kilichoonyesha hekima ya Sulemani ni kazi za Sulemani. Yule malikia wa Sheba alisema hata nusu ya hekima yako sijaelezwa. Nini kilimshangaza? Aina ya kazi alizozikuta. Na ndio maana Yesu akasema kama hamniamini, kazi zinatambulisha. Utambulisho wa mtumishi ni kiwango amefanya kazi. Kinachokutambulisha ni kile ambacho umekwisha kufanya, sio kile kilichoko ndani yako, ni kile ambacho tayari umeshafanya. Mtoto aliyoko tumboni hatujui ni wa kike au ni wa kiume, na huduma iliyoko ndani yako ambayo haijadhihirika kwa nje hakuna anayeitambua. Na ndio maana usitafute watu wakutambue, fanya kitu kitakachokufanya utambulike. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kinachokutambulisha ni kile ufanyacho, ndio utambulisho wako. Wala utawaambia watu wakutambue. Watakutambua kupitia kazi. Sasa kazi inakuwa kwa kiwango wewe umekuwa. Wakati tukianza nilikwambia huduma nyingi sana zinaongozwa na watoto. Huduma nyingi sana zinaongozwa na babies. Na tulijifunza kwamba uwe baby uwe mtu mzima, Mungu anakupa tu huduma. Kwa sababu kwa ajili hiyo umekuja duniani. Mungu asubiri mpaka ukue sana. Anakupa huduma alafu anaendelea kukuza kwa kadri unavyoendelea na huduma. Sasa ni mbaya sana kuweka macho kwenye huduma kuliko kuweka macho kwako unaibeba. Kwa sababu watu wengi sana wakishapewa huduma wanafukuzana na huduma kuliko kufukuzana na Mungu aliyewapa huduma ili awajenge wao waweze kuhimili kuibeba huduma. Si ninaongea na mtu mmoja? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu anakujenga wewe, alafu wewe unaenda kujenga kile cha kwake. Haleluya. Nikusemeshe kwanza alafu ndio nikufundishe. Si unajua tuna siku chache. Na si mnakumbuka leo ni mkesha? Umekuja na makoti ya baridi. Bwana asifiwe. Leo ni mkesha wetu. Tuna mkesha leo na Ijumaa, ili tuwe na muda mwingi wa kujifunza na muda mwingi pia wa kuomba. Bwana asifiwe. Kitabu hicho cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 mpaka ule wa 16.
Kitabu cha Waefeso
Sura ya 3 14 na mpaka 16.
Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 16.
Ndio.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Ndio. Ndio.
Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Nachotaka uone, Roho Mungu ana kazi kubwa sana na utu wako wa ndani, kwa sababu ndio unaobeba kile cha Mungu unachokibeba duniani. Bwana asifiwe. Roho Mungu ana kazi kubwa sana ya kutufinyanga ndani ili kutuimarisha tuweze kufaa kubeba kusudi tulilopewa. Bwana asifiwe. Biblia inaposema uwe hodari, maana yake uwe umeimarika, be strong. Hii ni kwa sababu huduma za kiroho zinaambatana na vita vya kiroho, na kinachoweza kukudumaza ni vita iliyokushinda. Kila vita ikikushinda inakudumaza, kila ukiishinda unaenda. Vita usioishinda Inakudhoofisha. Na Mungu anataka tu tumeimarika kiasi ambacho kila vitu tutakayokutana nayo tunakuwa kama Daudi. Biblia inasema Daudi akapewa kushinda kila alikokwenda. Moja ya sifa ya Daudi, hajawahi shindwa vitani. Vita vilivyomsumbua Daudi sio vya maadui, ni vya watoto wake. Mahali pekee Daudi alishawahi kukimbia vita ni wakati wa mtoto wake Absalom. Ndiye pekee alishawahi kumkimbia. Daudi hajawahi kimbia vita yoyote nyingine. Na alikimbia kwa sababu alikuwa hataki kumuua. Na hata wakati walikuwa wakienda vitani wakamwambia, mtendeeni kwa hekima mwanangu Absalom. Aliposikia ameuawa, si unajua alikuwa na jamaa mmoja anaitwa Yoab. Yoab wana wa Seruya. Mahali pengine alikuwa anasema hawa watu ni wagumu kama nini. Maana ndiye mtu ambaye alikuwa akipewa agizo anaruka mpaka. Unakumbuka Daudi alifika mahala akafanya agano na Abneri ambaye alikuwa mkuu wa majeshi ya Israeli. Na Abneri akamwambia, nakuletea Israeli yote chini yako. Na kweli ndiye aliyeleta. Sasa unajua akamwambia, wewe hujui Abneri amekuja kupeleleza ili ajue kuingia kwako na kutoka kwako. Unajua mfalme ameshamalizana na Abneri. Abneri anaenda nyumbani kwa amani. Yoabu akamfuata nyuma akaenda kumuua. Ndo maana Daudi alimvumilia. Wakati Suleiman ameingia madarakani, akamwambia shughulika na Yoabu. Alinitesa sana kwenye uongozi. Unajua unaweza ukatembea na mtu kwa uvumilivu. Na Daudi alitembea na Yoabu kwa uvumilivu kwa sababu ni mkuu wa majeshi. Akimgusa tu jeshi lote limepata shida. Sasa kwa usalama wa jeshi akamvumilia. Na pia alimvumilia kwa sababu kati ya mtu ambaye naye alikuwa akiishika vita haishindi, haiwezi kumshinda ni Yoabu. Yoabu alikuwa apigwi vitani. Na sababu ya kuwa mkuu wa majeshi, alipigana vita ambayo wengine wote walishindwa, vita vya Yerusalemu. Daudi alisema atakayekuwa wa kwanza kupiga Wayebusi, huyo ndiye atakayekuwa mkuu wa majeshi. Jamaa likanyanyuka, likapiga, likashinda. Daudi akamtangaza kuwa mkuu wa majeshi. Alikuwa na ndugu yake anaitwa Abishai na ndugu mwingine anaitwa Asaeli. Ni majenerali, yalikuwa yanapigana vita yale majitu hayajui kushindwa. Sijui vile viuno vilivyotoa hao watoto vilikweje. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie imarika vya kutosha ili Mungu akuamini kwa kazi kubwa. Imarika vya kutosha, maana mbingu inataka kukutumia kwa viwango vikubwa sana kwa ajili ya hizi siku za mwisho za kumalizia. Na ili Mungu akutumie, anakutumia kulingana na ulivyo ndani yako. Kuna vitu huwezi muamini sana mtu mdogo kwa mambo makubwa, na Mungu ni hivyo hivyo. Kama vile huwezi kumwamini mtoto wako mdogo kwa mambo makubwa, kwa nini sisi tunataka Mungu atuamini tukiwa wadogo kwa mambo makubwa? Hawezi kukuamini kwa sababu akili tulionayo ya kuwahendo watoto wetu ni Mungu ndo ametupa. Aliyetoa akili ashindwe kufikiri kuliko wewe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie kuna vitu vyako vingi Mungu amezuia kwa sababu umri hauruhusu. Tusome Wagalatia 4. Simesema na kusemesha kwanza alafu nitakufundisha. Bwana asifiwe. Ukiwa baby, vitu vingi Mungu anakunyima, vinakuwa katika mikono yake mpaka kuamini ndio vinaachiliwa kuja kwenye mikono yako. Hata kama ni mali, kama Mungu anakupenda sana, hata kubariki haraka. Atakuimarisha kwanza ili uweze kufika mahali pa kubeba mali bila kuchanganyikiwa.
Kwa sababu moja ya kitu kinachoweza kukuondoa kwa Yesu haraka ni kufanikiwa. Ukiona mtu amefanikiwa na hajabadilika, huyo mtu Mungu amedili naye kwenye utu wake wa ndani sana. Kwa sababu moja ya upepo unaowapeperusha watumishi haraka sana ni wakati mafanikio ya nje yameanza kuonekana sana. Hawaombi tena, hawafungi tena, wanatafuta zile hoteli za kifahari, wanajitundika huko, wanakula na kunywa, wanampotezea huko Yesu. Wanaenda kuvinjari. Kuvinjari sio mbaya, lakini uwe na adabu sana na uwe na mipaka. Bwana asifiwe. Ndio maana watu wengi sana hawaangukagi wakiwa wanaanza, wanaangukaga wakiwa juu. Mungu akishakufikisha kule juu, anashika moyo hivi. Na anguko la kutoka juu huwa ni gumu sana. Unajua mtu aliyejukwaa hapa chini akaanguka ataumia, lakini aliyeanguka kutoka kwenye ghorofa ya 7, omba sana kwenda juu, lakini jiimarishe sana kukaa juu. Watu wengi wanaomba sana kwenda juu kwa sababu ni kuzuri kule juu, lakini wasijue hatari iliyoko kule juu. Kwa kadri unavyokwenda juu ndivyo ulivyo kwenye hali ya hatari. Moja, unaonekana kwa viwango vikubwa sana na maadui. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie kuwa shujaa. Naomba ukue ili mbingu ikuamini, iachilie vile vitu inavyotaka kuachilia kwa ajili yako. Inawezekana Mungu ameshaongea na wewe mambo makubwa sana ya kihuduma. Unajua kuna watu wengine Mungu anawasemesha hata wakiwa baby. Yaani ukiwa baby Mungu anakusemesha mambo makubwa mpaka unasema hivi ni mimi naenda kufanya. Ukiamka unasema ni ndoto tu, ni ndoto tu. Sio ndoto, ndio uhalisi wako. Haujaenda kwa sababu mbili, aidha majira bado au umri hauruhusu. Umri wa kiroho sio wa kimwili. Umri wa kimwili haumzuii Mungu kumtumia mtu ili mradi amepevuka rohoni. Umri wa kimwili hauzuii Mungu. Umri wa kiroho ndio unaompa Mungu shida. Tunakumbuka kuna wafalme walikuwa wanatawala wakiwa na miaka 7. Yosia alitawala akiwa na miaka 7. Miaka 7 ni mfalme, amekaa kwenye kiti, amezungukwa na makuhani, ndio wanaomba hekima ya kuingia na kutoka. Kwa hiyo haimpi shida Mungu kukupa huduma kubwa ukiwa mtoto mdogo, ili mradi akili yako iko smart enough. Jamani, naongea na mtu mmoja leo kwa mahali. Kwa sababu sio umri unaongoza, ni hekima inaongoza. Unaweza ukawa na umri mkubwa lakini una akili ya kitoto bado. Ndio maana Biblia inasema muwe watu wazima katika akili zenu. Utu uzima sio umri, utu uzima ni akili kupevuka. Unapopata maarifa, akili inapevuka haraka bila kujali umri wako. Lakini usipopata maarifa, unaweza ukawa mzee na bado kichwa ni cha mtoto. Saidia kumsalimia jirani yako. Mwambie wewe ni mtoto au ni mzee. Jana tuliangalia, anasema nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Lakini nimewaandikia ninyi wazee kwa sababu mnamjua Mungu. Uzee ni kujua. Umri kiroho ni kufanya nini? Ni kujua. Kinachokupa umri kiroho ni kujua. Kinachokupa umri kimwili ni miaka. Jamani, kuna mtu naongea naye. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Ndio. Yaani ni mrithi wa yote, lakini ana act kitumwa. Yaani ni mtumwa mwenye kila kitu. Kinacholeta shida hapo ni umri.
Baba yake ana kila kitu na anataka amridhishe kila kitu, lakini kwa sababu umri wake hauruhusu, kila kitu cha kwake kimeshikiliwa, kiko chini ya wafanyakazi. Sio vya wafanyakazi, ni vya mrithi ambaye ni mtoto, lakini hapewi, anaishia kuviona kwa macho. Na wewe unaweza ukaishia kuota ndoto za ukuu, lakini usiishi ukuu. Kuona utaona, kuona rohoni ni kitu kingine, kuishi unachokiona rohoni ni kitu kingine. Kinachomwaminisha Mungu kuhamisha vile vilivyoko rohoni kuja mwilini ni umri wako. Kama umri hauruhusu, Mungu ataendelea kuvishikilia huko rohoni, lakini ataendelea kukuotesha ndoto, ataendelea kukuletea watu wanakuambia mambo makubwa ya ajabu yaliyoko mbele yako. Alafu unasema Mungu wai, mbona haya mambo hayatokei? Mambo ya Mungu yanaongozwa na vitu viwili vikuu: umri wa anayetakiwa kutumiwa au majira ya Mungu ya kumtumia. Bwana asifiwe. Jamani, kuna mtu mmoja nimeongea naye. Msalimie mwenzako, mwambie umri wa kiroho ni kikwazo cha Mungu kufanya mambo makubwa na mtu. Kikwazo cha Mungu na mtumishi wake ni umri wa kiroho alionao, sio umri wa kimwili, wa kiroho. Ndio maana tunazungumza juu ya kukua kwanza kiroho ili uaminiwe kukua kihuduma. Tuko pamoja? Makanisa mengi yanachungwa na babies. Na wale tulianza tulijifunza sifa ya mtu ambaye ni baby. Ni pamoja na kukanyaga wengine. Ni pamoja na kushindwa kutatua changamoto zinapotokea. Kwa hiyo anatumia nguvu zaidi kuliko akili. Biblia inasema itumieni akili ipasavyo. Mungu anataka tutumie sana ya akili kutatua mambo kuliko nguvu. Bwana asifiwe. Hatuwezi kushindwa na dunia hii. Kuna watu wanaitwa wanadiplomasia. Vita ni kubwa, watu wanapigana, wanamwagana damu. Wanawaita wale wanaomwagana damu, wanawaweka chini, halafu vita inaisha. Tutashindwaje na akili ya dunia? Hivi kuna mtu mmoja anaongea naye. Bwana asifiwe. Ukiona jambo linataka kuharibika, tumia akili ya kutosha, liweke sawa. Kutumia nguvu unaharibu zaidi. Kutumia akili unajenga haraka. Sijui kama umeelewa kitu nimesema. Okay. Jana tuliishia wapi?
Hatua za Mungu. Tuliishia kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 27.
Tulikuwa tunaongelea nini? Tulizungumza mambo manne. Ili nini? Mambo manne yapi? Tulizungumza mambo manne yanayokupa kukua. Tuko kwenye la tatu. Bwana asifiwe. Unajua usichokisahau, huna tofauti na yule ambaye hajafundishwa. Wote hamwezi kufanya. Kinachokupa kufanya sio kujifunza, ni kukumbuka ulichojifunza. Bwana asifiwe. Tulijifunza mambo matatu juu ya nini maana ya kukua. Kwamba kukua kunakuja kwa kujifunza kutoka kwa Bwana. Na akakwambia kuna kujifunza kwa Bwana mara mbili, kutoka kwake moja kwa moja au kupitia aliyekwisha kufunzwa na yeye. Kuna saa Mungu anamfunza mtu ili amtumie kufunza wengine. Bwana asifiwe. Mungu alimuita Musa muda mrefu kukaa naye ili ampe cha kwenda kuwafunza wana wa Israeli. Na ni kawaida ya Mungu kuandaa mtu kwa ajili ya watu. Bwana asifiwe.
Lakini kuna kufunzwa na Mungu ambako ni moja kwa moja, ni yeye na wewe. Na nimekwambia kila mtumishi ana wakati huo wa kufunzwa moja kwa moja na Mungu. Kwa sababu kuna vitu unique ndani yako ambavyo hakuna mtu anayevijua isipokuwa Mungu aliyekuumba. Na kwamba hivyo vitu huwezi kufundishwa kila kitu na mtu. Inabidi Roho Mungu akae kwenye dawati la ualimu na wewe mkiwa wawili, awe mwalimu wako, akufundishe vile vitu vya ndani sana ambavyo ni wewe tu umevibeba, havijabebwa na mtu mwingine. Kuna vitu viko kwako tu, huwezi kuvikuta kwa mtu mwingine yoyote, vinginevyo usingekuwa wewe. Huku duniani hakuna mwenye cha kufanana na mwenzake. Ukiona wamefanana, kuna mmoja amemkopi mwenzake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama wote mtafundisha, lakini kuna fundisho unique liko kwako ambalo siwezi kulifundisha mimi. Hata nijitahidije siwezi kulifundisha. Hiyo neema iko kwako na kwako peke yako. Bwana asifiwe. Hata namna ya kuombea, wote tunaweza tukawa tumepewa neema ya deliverance, lakini namna ya kudeliver watu kwako wewe na namna ya kudeliver watu kwa mtu mwingine, deliverance inatofautiana. Hii kuna mtu naongea naye. Na ndio maana kwenye huduma usitake kufanana na mtu, taka kufanana na Bwana.
Amen.
Wewe ni wa kipekee. Bwana pekee ndiye anayejua wewe ni nani. Bwana asifiwe. Wakati wakikuumba wanajua walikufinyangia nini kule ndani. Na kwa sababu pamefichika sana kule ndani, yeye ndio anaweza akachokonoa kwa kupitia kukufundisha mpaka uwe yule aliyetaka uwe. Kwa sababu kwa kadri Mungu anavyokufundisha ndivyo unavyojitambua wewe ni nani. Unajua kuna vitu vingine viko ndani yako hujitambui. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Kwa hiyo lazima Bwana awe na muda wa kukufunza. Atakufunza kwa namna mbili. Kwa kutumia watu aliokwisha kuwafunza wanaitwa walimu, lakini kwa kumtumia Roho Mtakatifu kama mwalimu mkuu wa kila mtumishi. Na ndio maana Roho wa Mungu ni mwalimu wa ufalme wa Mungu. Anasema atakapokuja huyo Roho atawafundisha yote. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kukufundisha yote, atakufundisha kwa sehemu. Hakuna chuo chochote duniani chenye uwezo wa kumfundisha mwanadamu kila kitu. Hata kama ni kile kinachosifika kuliko vyuo vyote, bado kinafundisha mtu kwa sehemu. Tuna mwalimu mmoja tu mwenye uwezo wa kumfundisha mtu kila kitu, naye ni Roho Mtakatifu. Ndiye mwenye elimu yote ya ufalme na ndiye pekee anaweza akakufundisha yote. Sasa elewa, kitabu, kila mtumishi ana kitabu chake cha utumishi, na kila kurasa unahitaji kufundishwa ili uweze kuzifanyia kazi. Sijui kama umeelewa kitu nimesema. Hebu fungua kitabu cha Zaburi. Unajua kuna wengine inawezekana wamekuja leo. Wangapi wamekuja leo? Oh, karibuni watumishi wa Bwana. Kumbe ningeanzia pale jana ningewaacha mbali. Lakini haya masomo yako YouTube. Nye vijana mmeshaanza kuyarusha. Kama hamjarusha mtaniambia. Maana niliwaambia mwe mnarusha kila kipindi kinapoisha. Maana hapa internet iko chini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe majeshi. Msalimie jirani yako, mwambie jifunze kwa Bwana. Lazima ujifunze kwa Bwana. Una kitabu cha huduma ambacho hukijui mpaka umekaa chini ya mwalimu anaitwa Roho Mtakatifu.
Na hicho ndicho huwa kinafunguka. Kwa kadri kinavyofunguka huduma inapanuka. Kwa kadri kinavyopanuka huduma inakuwa. Kwa kadri kinavyofunguka, kile ndicho kimebeba viwango vya huduma yako. Na kile kitabu ndicho kinachokutofautisha na mtu mwingine. Usipotembea ndani ya kitabu chako, utatembea ndani ya kitabu cha wengine. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, hata nikufundisheje huwezi kuwa Mathayo. Bado unabaki kuwa wewe. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Bado kuna kitu wewe umebeba ambacho mimi sijabeba. Kiko unique ndani yako. Msalimie mwenzako, mwambie wewe ni wa kipekee sana duniani na umebeba kitu cha pekee sana. Hakiko mahali pengine dunia nzima. Ndio maana usipofanya unachotakiwa kufanya, hakuna mwingine atafanya. Wakati nilipookoka tu hivi, nimeokoka ni mchanga, hata sijui. Unajua mimi niliokoka nikiwa kachali. Chali. Mungu akanitokea usiku. Akanionyesha huduma itakavyokuwa. Kule ndani nikaona wazungu, watu wa mataifa mbalimbali. Alafu ikatokea sauti kutoka mbinguni ikanisemesha. Alafu akasema, hakuna mwingine nimempa nilichokupa. Nikajua kila mtu ana kitu ambacho hakiko kwa mwingine. Kwa hiyo usipofanya wewe, kuna watu watakwama. Hivi kuna mtu naongea naye. Kuna watu ambao ni wewe tu unaweza ukawafikisha pale Mungu anataka wafike. Usipoinuka kufanya, kuna watu wanakwama sana. Hivi kuna mtu mmoja anaongea naye. Yesu alipokuja alikuta Yohana yuko kazini. Kuna watu walikuwa wanaelewa lugha ya Yohana kuliko ya Yesu. Na hawakutoka chini ya Yohana, pamoja na miujiza yote ya Yesu. Wanaenda wanamwambia Yohana ametutuma tukuulize wewe ndio yule. Unajua Yesu alijitambulisha kwa kufanya miujiza ya ajabu pale. Viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wakasikia pale pale. Akasema nenda mwambie haya uliona. Lakini angalia, bado hawakubaki na Yesu, na miujiza yote walioona bado walirudi kwa baba yao Yohana. Maana yeye ndio mwenye lugha ya kueleweka. Wanamuelewa vizuri wakiwa chini yake. Hivi kuna mtu mmoja anaongea naye. Wale watu ambao Mungu amekusudia wawe wewe, wawe nyuma yako, wawe chini yako, wanakuelewa wewe vizuri. Hata waende kwenye upako mkubwa namna gani, hawaelewi. Ndio maana wanaweza wakakuacha, wakaenda wakakaa chini ya upako fulani, kwa sababu hawaelewi mtu mwingine. Wanarudi kwa baba yao. Wakirudi wapokee. Jamani, kuna mtu anaongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie uwe wewe, maana una kitabu chako ambacho hakiko kwa mtu mwingine. Hicho kitabu kina kurasa. Na ngoja nikwambie, ukimaliza ukurasa wa mwisho, mbingu inakuchukua. Paulo alipomaliza ukurasa wa mwisho akasema hivi, mwendo nimemaliza. Ukurasa wa mwisho nimeumaliza. Sasa wakati wa kumiminwa umewadia. Yesu aliondoka duniani akiwa kijana, alimaliza ukurasa. Sio lazima tuondoke duniani tukiwa wazee. Hivi naongea na mtu mmoja. Kinachokuweka duniani ni kazi. Ukurasa wa mwisho ukisoma, ukiumaliza, mbingu inakwambia mwanangu, umepigana sana. Sitaki uendelee kupigana wakati umeshamaliza ukurasa. Njoo pumzika. Si ndio kufa ni faida eh? Ukiona unaogopa kufa una matatizo.
Jamani, tukitoka hapa unaenda wapi? Unaonaje? Unaogopa kwenda nyumbani kwako? Kufa ni kwenda nyumbani. Tunaogopaje kwenda nyumbani? Ndio anayeogopa kwenda kwao ana shida. Ana shida na huko kwao. Salimia jirani yako mwambie hauko duniani kwa sababu nyingine. Uko duniani kwa sababu ya kazi. Si ni Paulo anasema kufa kwangu ni faida, lakini kuishi ni Kristo. Maana ni Kristo ndo ananifanya mimi niishi huku, lakini natamani niondoke. Alafu hapo chini anasema kuishi kwangu ni matunda ya nini? Ya kazi. Alafu anasema sasa nilitakalo sijui, ninasonga katikati ya mambo mawili. Natamani niondoke nikakae na Yesu, maana yapendeza sana, lakini kukaa duniani ni kwa ajili yenu, na nitaendelea kukaa na kudumu ili muendelee kupata kile ambacho Yesu anapitisha kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hicho kikishaisha, wewe hutakiwi kuendelea kuwa huku. Na ukiishi wakati ukurasa wako umeisha, utakosea. Ndio maana kuna watumishi kurasa zao hazisomi tena na bado wanaishi. Wanaishia kuanza kuwapiga wale wanaofanya, kwa sababu hawana ukurasa mwingine unaosoma tena. Maono yameisha. Sasa nimeanza kumwambia kurasa zikiisha maono yanaishaga. Maana maono yapo kwa sababu kurasa zinafunguka. Sasa unajua maono yakiisha utaanza kushindana na maono ya wengine. Bwana asifiwe. Okay, tusome hichi kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 13 mpaka wa 16. Wakati unapokuwa tumboni, mbingu inakuwa imeshamaliza kabisa kurasa zako za huduma. So unajua hatupewi huduma tukiwa tumezaliwa. Tunapewa huduma kabla hatujazaliwa. Tunazaliwa nazo. Bwana asifiwe. Na sababu ya kuzaliwa ni kile ambacho mbingu imetaka uje ufanye. Mimi nikwambie ukweli, kuna watu ambao hawatakaa wazaliwe huku duniani, wamebaki mbinguni na tutawakuta mbinguni. Biblia inasema tulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ngoja nikwambie, huwezi chaguliwa kama hauko katikati ya wengi. Na huwezi kuchaguliwa kama hakuna wengine wamebaki. Unajua nikichagua watu kadhaa nikawaambia tokeni mkafanye kitu fulani, maana yake wale ni wamechaguliwa kwa sababu kuna wengine wamebaki huku ndani. Lakini tukitoka wote hakuna kuchaguliwa. Kuchaguliwa maana yake kuna wanaoondoka na kuna wanaobaki. Tumechaguliwa mbinguni kimaanisha kuna wengine wamebaki kule, hawajawahi zaliwa huku na hawatakaa wazaliwe, kwa sababu Mungu hakuwa na kazi nao. Alafu ukifika huku dunia inaanza kukuhangaisha. Hujazaliwa kwa ajili ya dunia, umezaliwa kwa ajili ya kusudi. Vyote vya dunia ni zawadi, ni Mungu anakuwezesha ili ukimbie na hiyo kazi. Lakini kwa kweli hakuna cha dunia kilichotuleta, ni kusudi la Mungu limetuleta. Na ndio maana tukiwa wajumbe tusijisahau ubalozini. Ni kama balozi wa Tanzania anogewe sasa akiwa Marekani, anafika mahali anasahau mpaka kilichompeleka Marekani kwa sababu ya lifestyle ya Marekani. Pamoja na lifestyle ya Marekani, bado lazima awe na ufahamu nini kimempeleka Marekani. Lifestyle ya dunia haitukamati sisi, maana hatujaja kwa ajili ya hiyo, kuna kilichotuleta. Ndio maana maisha yako yasifocus kwenye vitu vya dunia hii kwanza. Focus kwenye kile kilichokuleta duniani. Kishikilie hicho. Bwana asifiwe. Wacha vingine vyote viwe zawadi. Msalimie jirani yako, mwambie wewe ni kusudi la Mungu linaloishi.
Ni kusudi la Mungu lililovalishwa mwili. Ni kusudi la Mungu lililovalishwa nini? Mwili. Ili liwatumikie wenye mwili. Na usipomaliza kila ambacho kwa ajili yako umekuja duniani, mbingu inasikitika sana. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie ukuzaliwa kwa kawaida, umezaliwa kwa namna ya kipekee, kwa sababu umebeba kitu cha kipekee. Anasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi, my friend, Zaburi ya 139 13 mpaka 16.
Zaburi 139 mstari wa 13. Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Ndio.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Ndio. Ndio.
Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi.
Ndio.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Ehe.
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Yeah. Chuoni mwako, maanake Mungu alikuwa na chuo alichoandika siku zote za huyu mtu atakazokuwa duniani, zote zimeandikwa na zimeandikwa kikazi, kwamba akifika duniani atafanya nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja ninaongea naye, msalimie mwenzako, mwambie usiishi kawaida, una kitabu kila wakati kinafunguka. Wewe hujui, lakini kila wakati kuna kitabu chako kinafunguka, na kinafunguka kwa nyakati na majira. Kila majira yakifika ukurasa ufunguka. Ndio maana unaweza ukataka kuforce vitu vitokee, kama hujafika kwenye huo ukurasa huo havitokeagi. Inawezekana vitu Mungu anavyotaka kufanya na wewe viko kwenye ukurasa wa 40. Sasa hivi unasoma ukurasa wa 35. Kwa hiyo bado kurasa 5 hayo matendo yatokee. Sasa unajua wewe unayaforce, unaenda mpaka mlimani unafunga. Mungu hafanyi kwa sababu unafunga sana. Anafanya kwa sababu ukurasa unasoma hivyo. Sikwambii kufunga ni mbaya, lakini ingekuta kufunga ndio Mungu kufanya, kuna watu wangekuwa wanafufua sasa. Hebu nipungie mkono kama naongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Lazima yawe ni majira ya hicho kitu kufanyika, na kinachoonyesha majira ni kurasa za kile kitabu chako, kwamba huyu akifika kwenye ukurasa huu viwete wataanza kutembea. Sasa unajua ukiwa kwenye ukurasa huu hata kuombea mtu wa mafua unapata shida. Alafu unasema hivi ndio yule Mungu ananionyesha mimi nainua viwete. Kuna ukurasa huko mbele ni wa 52. Na sasa huko kwenye ukurasa wa 25. Hebu sema amina kama unanielewa. Muulize jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi. Amesema ananielewa. Naomba tusome kitabu cha Waebrania. Kile kitabu cha kwako ndicho kinachosoma mapenzi ya Mungu unayotakiwa kuyatumikia hapa duniani. Kwa hiyo kimejaa kurasa za mapenzi ya Mungu, kwamba ukifika hapa utafanya nini, ukifika hapa utafanya nini, ukifika hapa utafanya nini, ukifika hapa utafanya nini, ukifika hapa utafanya nini. Ndio maana hatufanyi kitu chochote kwa kutaka, tunafanya kitu chochote kwa kuagizwa. Sijui kama unaelewa hiyo lugha. Unaweza ukawa unataka, kama Mungu hajataka, unatakiwa uyapishe mapenzi ya Mungu ya kwako yavunjike.
Kwa sababu kinachosababisha tuitwe ni mapenzi ya Mungu. Nimesemaje? Haleluya. Okay. So, Waebrania my friend 10:7. Tuko kwenye kipengele, nafafanua kile kipengele ambacho tusema kujifunza kwake kwa ajili ya wale ambao tuko nao darasani.
Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 7.
Ndio.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Tazama nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa.
Nimekuja nimeandikiwa
Hicho chuo hilo gombo la chuo limeandikwa nini?
niyafanye mapenzi yako.
Kuyafanya mapenzi ya Mungu. Maana yake mapenzi ya Mungu yako kwenye hicho chuo ambacho ndio kile kitabu tulicho kiangalia. Anasema chuoni mwako zilioandikwa zote, pia siku zilizoagizwa kabla hazijawa, zote zimeandikwa. Kwa hiyo hakuna kitu Mungu anapanga mbinguni cha kufanya na wewe kabla hajakuleta, alishamaliza kitabu chako. Ndio maana Mungu kukuonyesha unaenda kuwa nani, anaangalia tu kitabu chako kinasoma nini. Kwa hiyo akiangalia kitabu chako anaona maisha yako yote mpaka miaka yako ya kuondoka duniani imeandikwa huko ndani. TB Joshua, kama ulishawahi kufuatilia habari zake, mwaka wa 2014 ndipo alipotabiri namna atakavyoondoka duniani, na alivyoongea ndivyo alivyoondoka. Alafu anaondoka anasema kuna siku ya mtu anaongea tu simple na wale aliokuwa anaagana nao, kumbe ndo mtu anaondokea hivyo. Ukiwa mtu wa rohoni hauwezi kufa ghafla. Kifo cha mtu wa Mungu kina taarifa. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo ilibidi amuite Timotheo ampe maagizo ya kazi, maana ndo alikuwa anapokea kijiti, kwa sababu ndiye mtu aliyekuwa na nia moja na Paulo. Anasema katika wote sina mtu mwenye nia moja nami isipokuwa Timotheo. Moja ya kitu kinachosababisha huduma iende kwa mtu ni nia alionayo umoja na huyo mtu. Unaweza ukawa na watu wengi sana chini yako, lakini Mungu asikupe kumkabidhi yoyote kijiti, kwa sababu anasoma nia. Nia isipofanana na kiongozi, Mungu hakuamini vitu vingi vitakapovita kwako. Hivi naongea na mtu mmoja. Elia alikuwa na wana wa manabii wengi, nia ilikuwa imeoana na Elisha. Musa alikuwa na watu 70 chini yake, nia zilipatana na mtu anaitwa Joshua. Na wale ambao nia zimefungamana ndiye Mungu huwa anamkabidhi kijiti. Ndio maana huwa ninashangaa sana wale watu wanaoridhisha huduma watoto wao wa kuwazaa. Huduma sio urithi wa dunia. Nyumba na mali mtu anapata kwa baba yake. Huduma inaenda kwa yule Mungu aliyemchagua. Nawe ni mtoto wako asio mtoto wako. Huduma sio kitu cha mwili. Wewe nikwambie, Yesu angeweza kuachilia huduma ndugu zake, kwa sababu kule ndani ya mitume alikuwa ndugu yake mmoja anaitwa Yakobo. Lakini angalia, aliyemwachia huduma ni Petro, kwa sababu hakuna huduma ya familia. Watu wengi sana wanafanya huduma inakuwa ya familia. Bwana asifiwe. Unaweza ukaachia mtu huduma kwa sababu ni mtu wa familia, na huduma ikaishia hapo, kwa sababu hana neema ya kuiendesha. Mungu anaweka neema kwa yule aliyemchagua. Angalia huduma ya Elia Chini ya Elisha ilienda kwa spidi ile ile, tena akafanya kuliko hata baba yake. Miujiza aliyofanya Elisha ni mingi kuliko miujiza aliyofanya Elia. Musa hajawahi kusimamisha jua, Joshua alisimamisha kwa sababu ni mtu sahihi kwenye kijiti sahihi. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye, ila si wahukumu mababa, maana kuna mababa tayari wameshaandaa watoto wao ndio watakaobeba huduma zao. Na mtu mmoja akaniambia, hebu muandae Elia. Nitamwandaa mtumikie Mungu kwa namna yake. Lakini leo nikiondoka lazima Mungu aniambie nayo siongozwe na nani. Sijaweka macho yangu kwa mtoto. Kwa sababu haya sio huduma, sio mashamba na nyumba. Jamani, naongea na mtu mmoja. Salimia jirani yako, mwambie kuna kitabu chako ndicho kimebeba mapenzi ya Mungu yote. Naomba tena tusome hapa. Jamani, kuna mtu ananielewa? Wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana eti. Mkubwa sana, usijidharau. Mkubwa sana. Waefeso sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa kwanza. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu.
Nachotaka uone Paulo mtume kwa mapenzi ya nani?
Ya Kristo Yesu.
Maana yake kilichofanya aitwe ni kwa sababu Mungu alikuwa na mapenzi yake na akatafuta ni nani ayabebe. Mmoja aliyeonekana wa kuyabeba alikuwa ni Paulo. Kwa hiyo akaitwa kwa sababu ya kuyabeba mapenzi ya Mungu. Na kila mtumishi ameitwa kuyabeba mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu yameandikwa kwenye chuo ambacho Mungu ndiye anacho, sio wewe unacho. Ndio maana lazima ukae na Mungu ili uweze kusoma chuo chako kinasoma nini. Kuna mtu mmoja nimeongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie una kitabu cha kusoma. Kila unapotembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, zile kurasa huwa zinafunguka. Na kila zikifunguka huduma ina shift kutoka utukufu kwenda utukufu, kutoka neema kwenda neema, kutoka viwango kwenda viwango. Kinachopeleka huduma viwango ni kufunguka kwa kurasa za kile kitabu chako cha huduma duniani. Sasa kile kitabu Mungu akukabidhi wewe, anakaa nacho pale mbinguni ili kila wakati uende upokee maagizo kwake. Kwa sababu akikukabidhi utamtafuta, kwa sababu utakuwa unajua kila kitu. Hivi naongea na mtu mmoja. Mungu anataka tutumike naye, tuwe washirika wenza. Huduma ni ya Mungu, lakini anatafuta mshirika mwenza ili tumtegemee kwa kila kitu. Vitu vingi yeye ndo anavyo. Anatupa kwa kadri tunavyomtegemea, kwa kadri tunavyomtafuta. Hata upako Mungu hakupi wote. Anakumegea. Nenda nao kazini. Alafu ukienda ukifanya unaisha. Ili urudi tena kwake. Hivi kuna mtu anaongea naye au kuna mtu anapewa upako wote? Hamna upako wote. Mungu anakuchotea upako ili ukiisha uendelee kukaa kwake. Kwa sababu mwanadamu ana tabia hii sana, uhitaji. Huaendi. Bwana asifiwe. Na ndio maana Mungu akaweka kitu kinachoitwa uhitaji kwa mwanadamu ili mwanadamu amtafute Mungu.
Sababu kubwa ya watu wengi kumtafuta Mungu sio kwa viwango vya kumpenda Mungu, ni kwa viwango vya vitu wanavyohitaji kwa Mungu, vya kiroho na vya kimwili. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema pale tuliposoma, ndipo akasema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyatenda mapenzi yako yote. Sasa kinachotupa kuyatambua mapenzi ya Mungu ni vitu viwili: ni kufundishwa na yeye na kuagizwa na yeye. Nimesemaje? Kinachotupa kutembea kwenye mapenzi ya Mungu ni kufundishwa na yeye na kuagizwa na yeye. Saa Mungu akikufundisha anafunua mapenzi yake, na saa akikuagiza anayafunua mapenzi yake. Maagizo yanafungua chapter. Elimu inakufundisha namna ya kufanya kazi na chapter husika. Sijui kama nimeongea na akili ya mtu. Hebu rudia kama nilivyosema. Rudia hicho nilichoongea kama umeelewa. Bwana asifiwe. So unaona Biblia yako ina kurasa nyingi. Shika hii Biblia kama ndicho kitabu chako sasa kile cha utumishi. Hiki ni kitabu cha Mungu cha kukuongoza namna ya kutumikia kile kitabu chako cha utumishi. Sasa kile cha utumishi cha kwako sijui kina ukubwa gani. Kila mtu ukubwa wa kitabu chake ni ukubwa wa huduma yake. Ukubwa wa huduma ndio unadai ukubwa wa kitabu. Hivi naongea na mtu mmoja. Huduma ikiwa ndogo, kitabu kinakuwa kidogo kwa sababu kina kurasa chache. Lakini huduma kubwa na yenyewe inabeba kitabu kikubwa hivyo hivyo. Sasa kama vile huwezi kufungua tu chapter hivi alafu ukaipita. Unaanza kuisoma. Unaisoma kwa lengo la kuielewa. Kwa hiyo maagizo ni kufungua chapter. Alafu ukishafungua Mungu anakukalisha hapo akufundishe kilichoandikwa kwenye hiyo chapter kwa nyakati na majira ambayo unataka utumikie hiyo chapter. Kwa hiyo Mungu anakuagiza na kukufundisha. Agizo linakufungulia chapter, lakini Mungu anakufundisha namna ya kufanya. Ndio maana nimekwambia kufundishwa na Mungu hakuna mwisho. Kwa sababu kila ukurasa ukifunguka mpya unadai elimu ili uweze kuelewa namna ya kuutumikia. Kila majira mapya Mungu atakuweka chini kwanza, kwa sababu kila majira mapya ni ukurasa mpya umefunguka. Na ndio maana ukiwa mtumishi wa Mungu, acha kumtumikia Mungu kwa mazoea. Watumishi wa Mungu wengi wamejaa mazoea, wanashangaa kwa nini Mungu hawezi tembea nao. Mungu atembei na mtu wa mazoea. Mungu ni mpya kila siku asubuhi, yaani kila akiamka hivi ni mpya. Bwana asifiwe. Okay, sasa tusome kitabu cha Zaburi. Wale waliokuwepo, kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, naomba kwanza tusome kitabu cha Isaya 28:26. Anasema, kwa maana Mungu wake atamwagiza vizuri na kumfundisha. Mungu wake atafanya nini? Atamwagiza vizuri na kufanya nini? Okay. Anasema chuoni mwako zimeandikwa siku. Alafu kwenye kitabu cha Waibrania ameandika sio tu siku na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kila siku Mungu anataka aone mapenzi yake yamezingatiwa. Na ndio maana usianze siku kwa kuamka kitandani na kwenda kwenye kazi. Anza siku mapema na Bwana ili upate picha ya siku kutoka kwa Bwana. Kwa sababu hujapata moyo wa Mungu, huna cha kufanya kwenye siku hiyo.
Unajua tunatumika kwa sababu tuna uwezo, tunatumika kwa sababu Mungu hataki hata kama amekupa uwezo kiasi gani utumie uwezo. Anataka uendelee kumsikiliza, akufundishe namna ya kutumia uwezo aliyokwisha kukupa. Sijui kama akili inashika, sijui kama akili inaelewa. Sema atakuagiza vizuri na kukufundisha.
Atakuagiza vizuri na kukufundisha.
Okay. Anatufundisha ili nini? Ili tujue mapenzi yake yaliyoko kwenye ukurasa tuliokwisha kuufikia. Na ndio maana mtumishi wa Mungu yoyote lazima ajue namna ya kuusoma ulimwengu wa roho. Ukishindwa kuusoma ulimwengu wa roho, utakwama sana huku duniani. Kwa sababu kinachokupeleka ni ulimwengu wa roho. Kama kazi ni ya Mungu, Mungu ni roho, na kila kitu kinaanza na ulimwengu wa roho. Kama hujui kuusoma ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili utakwama. Kwa sababu vitu vinafungukiaga rohoni, havifungukiagi mwilini. Kazi ya Mungu sio kampuni yako. Kampuni yako inakutegemea wewe, kazi ya Mungu inamtegemea Mungu. Nimesemaje?
Kampuni yako inakutegemea wewe.
Kampuni yako wewe ukiamka kaihudumie. Maana mwenye mipango na kampuni ni mwenye kampuni. Lakini mwenye mipango na kazi ya Mungu ni Mungu. Msalimie jirani yako mwambie acha kuitumikia hii kazi kama kampuni yako. Ukweli huduma ni taasisi kwa sababu ziko chini ya sheria za serikali, lakini huduma haiendeshwi kitaasisi kwanza, inaendeshwa kiroho kwanza. Bwana asifiwe. Kazi kubwa sana ya mtumishi wa Mungu sio kumtumikia Mungu, ni kumtafuta Mungu. Umeelewa kitu nimesema? Sema kazi kubwa sana ya mtumishi wa Mungu sio kumtumikia Mungu, ni kumtafuta Mungu.
Kazi kubwa sana ya mtumishi wa Mungu sio kumtumikia Mungu, ni kumtafuta Mungu.
Wepesi wa kazi ya Mungu ni kiwango umempata Mungu. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi 143 mstari wa 10. Haya ni maombi ya mtumishi wa Mungu, na kila mtumishi wa Mungu anatakiwa aombe hili ombi. Karibu rafiki yangu.
Kitabu cha Zaburi baba.
143 mstari wa 10.
Kitabu cha Zaburi 143 mstari wa 10.
Ndio.
Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiye Mungu wangu.
Yap. Ndio.
Roho yako mwema niongoze kwenye nchi sawa.
Mungu asifiwe sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu anayetafuta kutembea na moyo wa Mungu. Tunajua huyu ni Daudi, eh? Mwandishi wa Zaburi ni Daudi. Na kati ya mtu ambaye Mungu alimpa neema ya kufanya mapenzi yake kwa usahihi duniani, mojawapo ni Daudi. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunataka tujue, si unataka kumpendeza Mungu? Kwa kweli kwenye huduma yoyote, shabaha yako ya kwanza iwe ni kumpendeza Mungu. Iwe ni kumpendeza nani? Mungu wa mbinguni. Matendo ya Mitume sura ya 13. Nilisoma huu mstari nikashangaa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza kufanya mapenzi ya Mungu kwa sehemu, lakini ni ngumu sana kufanya mapenzi ya Mungu yote. Nilimsoma Daudi, akili yangu ikapata shida kwamba huyu mtu aliwezaje kufanya mapenzi ya Mungu yote kwenye huduma yake? Hakukoseaga. Ondoa yale makosa ya kibinadamu ya kitabia, nazungumza makosa ya kihuduma. Unajua kuna makosa ya kitabia na kuna makosa ya kihuduma. Kuna watu ni watakatifu lakini wana makosa ya kihuduma. Sijui kama naongea na mtu mmoja.
Amen.
Makosa ya kihuduma hayakunyimi kwenda mbinguni, lakini yanakupunguzia taji na heshima yako mbinguni ukienda. Ndio maana Mungu atapima kila kazi ili kuchuja makosa. Unajua ingekuta kazi tunamalizia hapa alafu inaisha. Haishi hapa. Wewe ukisema nimemaliza kazi, na watu wakisema ameondoka maana amemaliza kazi, hajamaliza. Anasubiriwa kwenye hukumu ya kazi. Baada ya hukumu ya kazi ndio kazi huwa inaisha. Ndio kila mtu anapewa thawabu kulingana na alivyotumika huku duniani. Alafu tunatumika tu kwa mazoea. Wewe mtafute Mungu, acha mazoea. Salimia jirani yako mwambie mtafute Mungu, acha mazoea. Mtumishi asiyeomba sijui anatumikaje. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22.
Matendo ya Mitume 13:22.
Yes my friend.
Na alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao,
Ndio. Akamuinua Daudi awe mfalme wao,
ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu aliyeupendeza moyo wangu, atakayeyafanya mapenzi yangu yote.
Hapo sasa Yep. Yote. Hapo ndipo nilisoma, ikanipa deni kubwa sana la huduma. Nikarudi tena kwenye huduma, nikaanza toba. Nikamwambia Mungu nisamee, nimekosea sana. Bwana asifiwe. Unajua unaweza ukamtumikia Mungu lakini umpendezi Mungu. Kumtumikia Mungu ni kitu kingine, kumpendeza Mungu kwenye huduma ni kitu kingine. Na kinachokupa kumpendeza Mungu ni kiwango unazingatia mapenzi yake kwenye kila ufanyacho. Sasa moja ya kitu kilichomfanya Daudi aweze kumpendeza Mungu na kufanya mapenzi yake yote ni saa anaenda kwa Mungu anakuambia, Mungu, mimi sijui mapenzi yako, nifundishe kuyatenda mapenzi yako, alafu Roho wako aniongoze kwenye hii dunia sawa sawa. Yaani nikanyage pale ambapo Roho wako anakanyaga. Ni maombi ya hekima sana, kati ya maombi ya hekima kwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Zaburi ya 143 tuliyosoma huo mstari wa 10 ni maombi ya mtu mwenye moyo wa Mungu duniani, asiyetaka kwenda kwa mazoea, anayetaka kila kitu akifanye kwa mapenzi ya Mungu. Na unapoanza kumuonyesha Mungu kiu ya aina hiyo, Mungu hatakaa kunyamazie bila maagizo. Atakusemesha sana, kwa sababu anajua asipokusemesha hakuna kitu utafanya. Bwana wetu Yesu Kristo alisema hivi, mwana hawezi fanya jambo lolote mwenyewe, ila lile analomuona Baba akilifanya. Na kama afanyavyo Baba ndivyo mwana afanyavyo vile vile. Ndio maana aliwaambia wana wa mitume, akasema mimi chakula changu ni hiki, ni afanye mapenzi ya Baba yangu nikaimalize kazi. Issue sio kazi kuisha, imekwishaje? Hivi kuna mtu anaongea naye? Tusitafute kumaliza kazi, lazima tuangalie tumemalizaje. Tumemaliza sawasawa na mapenzi ya Mungu au tumemaliza tu? Kwa sababu ulivyomaliza ndio itakayokwenda kukupa thawabu mbinguni au hasara mbinguni. Bwana asifiwe. Kuna vitu viwili vinavyokupa kufanya mapenzi ya Mungu: kufundishwa na yeye na kuongozwa na yeye. Tunaongozwa na Mungu kwa njia ya maagizo, ila tunatenda na Mungu kwa njia ya elimu. Si tulijifunza kwamba kinachokupa kufanya ni kujua, na kujua kinachokupa kujua ni elimu.
Maagizo yanakupa kufahamu, elimu inakupa kujua. Nimekuchanganya au umenielewa? Ngoja nikupe break, maana akili imeshajaa. Unajua kawaida mtu ana uwezo wa kupokea kuanzia dakika 45 mpaka lisaa. Ikishavuka hapo akili inajaa. Atakusikiliza lakini akili hairekodi tena, walimu wanaelewa. Haleluya. Baba Mungu, ninakushukuru kwa hatua hii ya dakika hii. Tunaenda mapumziko dakika chache. Tupe neema machoni pako. Tukirudi tuendelee tena. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Haya, break time.